Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema kwenye mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kwamba ahadi za jumuiya hiyo ya kuiunga mkono Ukraine zimefikia euro bilioni 138. Anasema mwakilishi mkuu alikumbuka ahadi ya EU kwa msaada wa muda mrefu kwa Ukraine ambayo sasa ina jumla ya euro bilioni 138 na zaidi ijayo, na kujumlisha mwenzake wa Marekani kuhusu maendeleo ya hivi karibuni juu ya njia ya kujiunga na AU ya Ukraine. Ofisa Borrell ilisema mwanadiplomasia huyo wa Umoja wa Ulaya alionyesha matumaini kwa Washington itatoa ufadhili wa ziada kwa Kiev. Wiki iliyopita makamu wa rais mtendaji wa tume ya Umoja wa Ulaya Valdis Dombrovskis alishikilia kiasi cha msaada ambacho kilikuwa kimehamishwa na AU kwenda Kiev kwa euro bilioni 88. Vile vile rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anasema Ufaransa haina nia ya kuchukua hatua katika kuzidisha mzozo nchini Ukraine. Anasema hatutawahi kuanza kukera, hatutawahi kuchukia, hatutawahi kuchukua hatua kama hiyo, Macron alisema. Wakati hayo ya Macron yakiendelea, huku akionekana ni moja ya viongozi wenye kung'ata na kupuliza katika vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, mazungumzo ya maafisa wa Ujerumani kuhusu mashambulizi kwenye daraja la Crimea ni ungamo unaofichua nia ya kweli ya Ujerumani. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema kwenye mahojiano na Soloviev Live yaliyoonyeshwa kwa sehemu yenye idhaa ya televisheni ya Russia 1. Anasema hii ilikuwa ni kukiri, Lavrov alisema akizungumza kuhusu matamshi ya Vladimir Zelensky dhidi ya Urusi kutoka 2021. Waziri alisema uhakika wake kwamba maofisa wa Ujerumani walizungumza kutoka mioyoni mwao walipomkumbuka Luftwaffe ya zamani. Anasema hii ni dalili, waziri wa mambo ya nje alisema. Vile vile, msemaji wa idara ya mambo ya nje ya Uswizi Pierre Alain anasema ni muhimu sana kwa Uswizi kuunganisha mitazamo na pendekezo tofauti juu ya njia inayowezekana kuelekea amani ya haki. Anasema akijibu swali kuhusu maandalizi ya Bern ya mkutano kuhusu Ukraine. Mbali na maoni ya Ukraine, Urusi, Ulaya na Amerika Kaskazini, ni muhimu sana kusikia Global Kusini ambayo ina jukumu kubwa katika kutafuta njia ya kusimamisha mapigano na makubaliano ya amani na hatimaye kuhusisha Urusi katika mchakato huo. Anasema makundi kama hayo ya kidiplomasia ya Uswizi yanalenga kuanzisha mchakato wa kujenga ambao unaweza kuleta amani. Alisema akiongeza kuwa FDFA inaamini kwamba mchakato huu lazima hatimaye uhakikishe ushiriki wa Urusi katika mienendo ya amani. Vile vile, kundi la nchi 20 halitakuwa jukwaa la mazungumzo juu ya utatuzi wa mgogoro wa Ukraine, lakini litasaidia kuwasilisha wazo kwamba ni muhimu kufikia amani. Mauricio Lirio wa Brazil anasema hayo kwenye hafla huko Woodrow Wilson. Anasema sidhani G20 ni jukwaa la mazungumzo juu ya michakato hii, lakini wakati huo huo itasaidia kuwasilisha ujumbe sahihi, alisema akijibu swali. Kwa upande wa Brazil ambayo imeunga mkono mazungumzo ya amani nchini Ukraine muda wote, ni ujumbe ule ule tunaotaka kuwasiliana na G20. Brazil inasisitiza kuwa masuala ya amani na usalama yanapaswa kushughulikiwa na Umoja wa Mataifa kama jukwaa linalofaa zaidi kufanya hivyo. Wakati huo huo, ndani ya G20 tungependa kufikisha ujumbe kwamba tunahitaji maendeleo katika mazungumzo ya amani. Tumekuwa tukisema hivi tangu mwanzo, alisema. Brazil inashikilia urais wa G20 kuanzia Disemba 1, 2023. Kundi hilo litafanya mkutano wake wa kilele wa kuhitimisha mwaka 2024 huko Rio de Janeiro kuanzia Novemba 18 hadi 19. Kwingineko, Hungaria, Malta na Luxembourg zimejitokeza kupinga pendekezo la kunyakua mapato ya uwekezaji yaliyopatikana kwa mali ya Urusi iliyohifadhiwa ili kununua silaha za Ukraine, Politico inaripoti ikinukuu chanzo cha habari. Kulingana na afisa huyo wa Ulaya ambaye hakutajwa jina, nchi hizo tatu zilitangaza misimamo yao wakati wa mkutano wa mabalozi wa Umoja wa Ulaya siku ya Jumatano. Kulingana na wao, chaguo hili limefanya mazungumzo kuwa magumu kwa sababu ya makubaliano yaliyofikiwa hapo awali ya kutenga euro bilioni 3 kati ya mapato hayo kuelekea misaada kwa Ukraine. Mnamo Februari 28, rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen alisema kwamba AU inapaswa kuzingatia uwezekano wa kutumia mapato ya uwekezaji yaliyopatikana kwa mali ya Urusi iliyohifadhiwa katika hazina za AU kwa kununua vifaa vya kijeshi kutumwa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza.
Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko ni kwamba Urusi itaiona Ujerumani kama muhusika katika mzozo wa Ukraine ikiwa itaipatia Kiev makombora ya Taurus. Mbunge wa Bundestag au bunge la Ujerumani anasema ulimwengu mzima isipokuwa mapovu ya kisiasa Ujerumani inajua kwamba Ukraine haiwezi kushinda vita hivi, alisema, akikumbuka kwamba watu wanakufa kila siku katika eneo la migogoro. Makombora ya Taurus hayangebadilisha hilo, alisema. Kitu pekee ambacho kingebadilika ni kwamba Ujerumani ingechukuliwa na Urusi kama sehemu ya mzozo. Kitu pekee unachoweka hatarini hapa kwa uzembe wako ni usalama na hata maisha mamilioni ya Wajerumani katika hali mbaya zaidi. Kwa hivyo tafadhali rejea kabla haijachelewa, alisema mbunge huyo. Alikumbuka mazungumzo yaliyovuja kati ya maafisa wa Bundeswehr, vikosi vya jeshi la Ujerumani, ambao walijadili jinsi ya kushambulia maeneo ya Urusi kwa makombora ya Ujerumani. Na hapana, kashfa sio kwamba walijiruhusu kurekodiwa. Kashfa ni kwamba imekuwa kawaida kufanya mazungumzo kama haya, alidokeza. Vile vile, wabunge wengi wa Bundestag wamepiga kura kupinga azimio jipya la muungano wa Kikristo wa Kidemokrasia, Christian Social Union, wakitaka Ujerumani kutuma makombora ya Taurus nchini Ukraine. Kiasi cha wabunge 495 kati ya 690 waliohudhuria walipiga kura ya kukataa azimio hilo. 190 walipiga kura ya ndio na wengine watano hawakupiga kura. Mkutano huo ulitangazwa na vituo vya televisheni vya ndani. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amekataa mara kwa mara wazo la kutuma makombora ya Taurus nchini Ukraine. Kulingana na yeye, utumiaji mzuri wa makombora haya unahitaji ushiriki wa wanajeshi wa Ujerumani na huu ndio mstari ambao hataki kuvuka. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukiendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, na hichi ambacho tunakusogezea ni kile ambacho vyombo vya habari vya kimagharibi vinaogopa kukusogezea kwa ajili ya kuhofia kuharibu sera zao. Nikwambie, zaidi ya nusu ya raia wote wa Ufaransa, asilimia 57, wanaamini kuwa Rais Emmanuel Macron alikosea alipotoa wazo la kupeleka wanajeshi Ukraine, kulingana na kura ya maoni iliyofanywa na BFM TV. Kulingana na kituo cha televisheni, wahojiwa wanaamini kwamba maneno kama hayo kutoka kwa mkuu wa nchi ya Ufaransa yanaweza kusababisha mfarakano kati ya nchi za magharibi na kusababisha kuongezeka kwa hali ya mivutano katika uhusiano ambao tayari umejaa baridi kati ya Ufaransa na Urusi. Kura ya maoni ilifanywa mtandaoni mnamo Machi 12 na 13 na ilihusisha zaidi ya raia 1000 wa Ufaransa wenye umri wa miaka 18 na zaidi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, bado tukiwa kwenye ile topic ya mada ya makombora ya Taurus, kwingineko ni kwamba usafirishaji dhahania wa makombora ya Taurus hadi Ukraine ungeendeleza tu mzozo huo. Tino Chrupalla, mwenyekiti mwenza wa chama cha Alternative for German, anasema akizungumza katika Bundestag. Anasema usafirishaji wa makombora ya Taurus ungemaanisha kurefusha vita. Hii inaleta tishio kwa Ujerumani. Kufikia sasa hatujaonekana kama upande wa vita. Tunamwomba kansela aendelee na kozi ya sasa kuhusu suala hili mara kwa mara. Msiwaruhusu wapenda vita kukuhadaa. Tunahitaji amani kupatikana kwa njia zozote za amani. Kwa sasa lazima tuzungumze kuhusu jinsi ya kujadili chaguzi za maazimio katika meza mazungumzo. Wakati huo huo, alilaani vitendo vya Urusi kwenye uwanja wa kivita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, hali katika kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia na katika mji wake wa satellite wa Energodar ni shwari baada ya shambulio la ndege zisizo na rubani za Ukraine, wasimamizi wa ZNPP wanasema. Mkurugenzi wa ZNPP Yuri Chenichok aliripoti mapema kwamba vikosi vya jeshi vya Ukraine vilishambulia kwa makombora vifaa muhimu vya miundombinu ya mtambo huo. Kifaa kisicho na ganda kilirushwa kutoka kwenye ndege isiyo na rubani ya mita 5 kutoka kwenye uzio ambapo matanki ya mafuta ya diesel huhifadhiwa. Uharibifu wa matanki ya mafuta na kuvuja kwa mafuta kunaweza kusababisha kupungua kwa utayari wa dharura wa ZNPP. Afisa huyo pia aliongeza kuwa uongozi wa juu wa ZNPP uliomba wakala wa kimataifa nishati atomic kuifahamisha bodi ya waangalizi wa kimataifa kuhusu shambulio la jeshi la Ukraine kwenye mtambo huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, ari ya askari wa Kiukraine haina nguvu ya kutosha na ukosefu wa silaha katika eneo hilo haujasaidia kumwongezea nguvu ya kukabiliana na mashambulizi ya jeshi la Urusi. Kulingana na mchambuzi Cui Heng, msomi kutoka taasisi ya kitaifa ya China ya kimataifa ya ushirikiano wa kimataifa na mahakama yenye makao yake mjini Shanghai, anasema AU inafahamu kwamba ari ya kijeshi ya Ukraine na hifadhi ya silaha kwa sasa haitoshi kustahimili mashambulizi ya Urusi. Gazeti la Global Times linamnukuu mtaalamu huyo akisema hii ndio sababu wanachama wa NATO wanaripotiwa kufikiria kupeleka wanajeshi Ukraine ili kuzuia shambulio la moja kwa moja kutoka kwa vikosi vya Urusi dhidi ya Kiev au kutekwa kwa Odessa, kwani hii inaweza kubomoa juhudi za Amerika na AU zilizofanywa huko Ukraine. Cui alikumbuka kwamba China ilibakia kutoegemea upande wowote katika mgogoro wa Kiukraine na ilikuwa ikipatanisha kikamilifu, na kwamba diplomasia ya Beijing ni muhimu kutafuta msingi wa pamoja kati ya pande mbalimbali. Kulingana na mwenzake Cui Hongjian, profesa chuo cha utawala wa kikanda na ulimwengu katika chuo kikuu cha mafunzo ya kigeni cha Beijing, sasa ndio wakati hasa China na jumuiya ya kimataifa zinapaswa kufanya kazi pamoja ili kuunda hali ya umoja na kufanya kazi pamoja ili kuzuia mvutano usizidi kuongezeka. Kulingana na yeye, ni muhimu kuunda msingi wa kisiasa wa mazungumzo kwa njia ya maelewano. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.